Folz ni kocha mzuri, hajaferi. Matunda yake tayari ameshaonekana. Unajua mpira sasa siku hizi za hivi karibuni, waandishi wa habari, nyinyi waandishi wa habari au vipi eh? Waandishi wa habari wa magazeti, wachambuzi, mnatuharibia soka. Unaona? Folz toka alivyokuja pale, sawa? Kwanza hajawahi kufungwa, kutoa sare ni mechi. CV yake nimempa saluti kwake, ni bonge la kocha. Kaenda kumuibua Andambwile. Sawa? Andambwile alikuwepo hapa. Wakati Aucho anacheza, alikuwa anacheza kiungo pale, sio Andambwile, Duke Abuya. Andambwile alikuwa benchi. Hakuna kocha ambaye kamwona Andambwile. Sasa huyu Folz alivyokuja, huyu kocha wetu kamwangalia Andambwile kwamba huyu anafaa. Na ndio mchezaji wa kwanza alikuwa anatakiwa aachiwe. Baada ya ligi kumalizika pale, wana Yanga na viongozi, mchezaji wa kwanza kuonyesha kidole alikuwa Andambwile kwamba huyu ndio wa kwanza tachana naye. Alipokuja huyu kocha akasema pana, huyu ni bonge la mchezaji, kampa namba 6. Leo Andambwile saluti kwake na tunamwomba msamaha Andambwile. Unasikia? Hakuna watu ambao Andambwile anazungumziwa ndani na nje ya nchi. Huko Angola walikwenda huko. Wakiulizwa kungekuwa na nia kwamba waoji wa Angola wanamuita Yaya Toure.
Andambwile.
Andambwile Angola kule, baada ya mechi kumalizika itabidi Ally Kamwe ahojiwe, huyu ni Yaya Toure mmemsajili? Hapana. Ally Kamwe akamwambia huyu Andambwile ni raia, ndio ni Mtanzania, huyo ndio Andambwile. Sasa utaniambiaje huyo kocha kwamba amefeli? Unasikiliza, kuna mashabiki mandazi mpaka ndani ya timu yetu ya Young Africa hawajui mpira. Kuna mashabiki mandazi wao wakisikia kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, au kocha kiferi mechi moja hivi. Yanga ni hivi, kuna timu hapa duniani haijawahi kufungwa au kutoa sare? Huyu kocha kaja akakuta pale kuna wachezaji wengi wa zamani, kaja na kuna wengine wapya wamesajiliwa, itabidi kutafuta nini combination. Hawa wachache waanze kuingia taratibu taratibu, moja mmoja kwenye movement ya mpira. Hatuwezi ya kusema wachezaji wote lazima wacheze, na tulikuwa tunaona kwa mfano dabi, unaona alitumia ana mfumo, alikuwa shajua hawa Simba kwa Yanga hawachomoki, itabidi apange wale wa zamani. Tuliona asilimia kubwa wachezaji waliocheza kwenye dabi ni wa zamani, alikuwa anachomeka mmoja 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 ya chemistry. Sasa hivi ana miezi mingapi? Ligi kwanza ndio mechi ya pili, watu washaanza kubwatuka, oh hafai hafai hafai. Hao hao wakimleta kocha mwingine atakuwa hawafai. Kwa hiyo mimi saluti kwa kocha wangu, na mimi nasikiliza management ya Young Africa.
Mzee wangu umeongea sana, naomba na mimi niongee.
Management ya Young Africa haijawahi kukosea chochote kile. Management itaamua ya Yanga, sio shabiki. Management ya Yanga ikiamua kwamba huyu kocha tumeachana naye, nitakubaliana nao. Wakisema tunaendelea naye, mimi niko sahihi. Mimi nasikiliza management ya Young Africa, ndio waliompa kibarua. Muda wa kocha mimi kisoka najua ni miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo tumtazamie miezi mitatu. Tukishaona na boronga tunaachana naye.
Maana ni mwezi wake wa pili.
Aya, huu wa pili. Tumpe tena mwezi mmoja wa tatu. Tuangalie Kemesi ataweza au hawezi. Tutachana naye kwa sababu kocha kazi yake ni kuajiriwa na kufukuzwa. Lakini mimi bado namkubali huyo kocha.
Tuiongelee game ambayo imeleta kelele zote hizi, game ambayo Young Africans wamedraw.
Naam. Ndio.
Unadhani tatizo ni mchezo ni wachezaji, chemistry ya wachezaji au Mbeya waliweza kuusoma vizuri mchezo wa Young Africans na walionyesha uwezo? Kwa sababu tusiangalie tu upande wa Yanga wameshindwa.
Yes, ndio. Ndio.
Je, Mbeya wao ni wazuri?
Mbeya wao. Yeah.
Ni timu ya kudraw kwa mchezo waliocheza, walipaswa kudraw na Yanga?
Nakwambia mambo mawili. Kwa historia ilivyo, Yanga kule Mbeya anakuwa achomoki. Toka tumfunge Mbeya City ilikuwa 2018 2-1, hatujawahi kumfunga tena. Historia ilivyo, tunapokwenda Mbeya mechi inakuwa ngumu kuliko kila kitu. Hiyo ya kwanza hiyo. Sasa watu hawaangalii. EF kashatubomoa mara ngapi kule Mbeya? Sisi Prison kule Mbeya ndo tumemuonea. Mbeya City no. Tushatoa naye sare nini. Kwa hiyo cha pili, uwanja ulikuwa sio rafiki. Uwanja ule pale, kila mtu aliona uwanja sio rafiki. Cha kwanza nani? Mbeya City wale ni wapinzani wetu. Huwa tuwawezi. Tukienda Mbeya mechi yao inakuwa ngumu. Kila mwaka, kila msimu tunapokwenda, kila mtu analijua hiyo. Ndio maana nimekwambia toka 2018 tumemfunga 2-1, hatujawahi tena kumfunga. Sasa leo tuko 20 na ngapi na tano. Hatujawahi kumfunga Mbeya City. Alafu uwanja sio rafiki. Tena kwa kupitia mic ya kwako napeleka ujumbe kwa TFF.
Goal 255.
Ya kama utawafikia, wafungie uwanja wa Sokoine.
Sio uwanja ule pale wa kuchezea mpira.
Waambie TFF pale pale.
Ya, wao fungie uwanja wa Sokoine.
Kwa nini?
Sio uwanja wa kuchezea mpira. Kapeti yake sio, au nyasi zake sio. Wao hawaoni. Hao wanasubiria. Sisi Yanga tushacheza. Haujafungiwa. Mimi naamini ya kwamba huo uwanja utafungiwa. Hao wa TFF, bodi ya ligi wataifungia, watafungia uwanja. Wakati wengine washacheza. Sasa hiyo sio, ufungieni mapema wakati wengine hawajaharibu. Huyu kocha mapungufu yake ni machache mno, kwa sababu muda wa kocha kukaa na timu ni miezi 3. Kwa hiyo tusubiri miezi 3 ili tuone mapungufu yake. Siwezi kusema automatically kwamba mapungufu ana, isipokuwa mimi nampigia saluti kwanza, ni kocha mzuri. Mapungufu yake nitayaona endapo atafikisha miezi 3. Kwa sasa hivi bado sijaona.